Naitwa Balozi Mohamed Mtonga, balozi wa Tanzania katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Kama mtavyokumbuka, mnamo tarehe 24 mwezi wa pili hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2022, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya ziara katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Katika ziara hiyo aliweza kuonana na viongozi wakuu mbalimbali wa nchi hii, ambapo pia alishiriki katika siku ya taifa, yani National Day, ambayo ilifanyika katika viwanja vya Al Wasl hapa Dubai Expo 2020. Siku hii ya National Day ilifanyika kwa mafanikio makubwa na ilihudhuriwa na Watanzania wengi waishio hapa katika Umoja wa Falme za Kiarabu, na katika moja ya sherehe za kitaifa ambazo zilifana sana katika viwanja hivi vya Expo 2020 hapa Dubai. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika kongamano kubwa la kibiashara lililofanyika, ambapo matokeo ya kongamano hilo tuliweza kama nchi kusaini mikataba ipatayo mikataba 36 yenye jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 17.3. Kongamano hili limekuwa la mafanikio makubwa sana na lilihudhuriwa na wafanyabiashara mashuhuri sana kutoka duniani kote na wale wa hapa katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Kufuatia mafanikio makubwa ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika Umoja wa Falme za Kiarabu, tumeweza kupata heshima ya bendera yetu ya taifa kuoneshwa katika jengo refu kabisa hapa Dubai linalofahamika kwa jina la Burj Khalifa. Na katika maonesho hayo ya hiyo bendera ya taifa hakuna gharama yoyote ambayo nchi yetu imeingia. Na leo tarehe 1 mwezi wa 3 kuanzia saa 2 usiku kwa saa za hapa Dubai, picha ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaoneshwa katika jengo hilo refu la Burj Khalifa kukiwa na maneno "Tanzania is ready for take off",